Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu wa thamani kabisa. Kama nilivyotambulishwa kwenu ni mchungaji Catherine Manwele. Ninalo neno la Bwana kwa ajili yako katika usiku wa leo. Kama ambavyo siku zote nimekuwa nikisema, siku zote Mungu huwa analituma neno. Analituma neno kwa ajili ya kututoa katika maangamizi. Analituma neno kwa ajili ya kutuponya. Katika usiku wa leo ninalo neno la Bwana kwa ajili yako. Ujumbe wangu unasema kudhihirishwa kwa kazi za Mungu ndani yetu. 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 Ni kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 9. Nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 34. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika bilika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda akanawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyo siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Mstari wa 13. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato, hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizi? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu? Huyu ndiye mwana wenu? Huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu?
Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui nani aliyemfumbua macho. Muulizeni mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyesema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo, mtu akimkiri ya kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Mtu akimkiri ya kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndio sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi twajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kwamba mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Ninajua neno moja, ya kwamba mimi nalikuwa kipofu na sasa ninaona. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ni ujumbe kama nilivyotangulia kusema, kudhihirishwa kwa kazi za Mungu ndani yetu. Kudhihirishwa kwa kazi za Mungu ndani yetu. Mungu anataka kazi zake zidhihirishwe ndani yetu. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume katika ile sura ya 10 mstari wa 38, habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta akatenda kazi njema. Ngoja nisome hapo. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Yesu alitenda kazi, na Biblia inasema ni kazi njema. Na tunaona pia hata Bwana Yesu alizungumza ya kwamba kama hamniamini mimi, ziaminini kazi. Na akasema, ami ami nawaambia, katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari ule wa 12, ami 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 nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi atazifanya, naam, na kubwa kupita hizo atazifanya, kwa kuwa mimi ninakwenda kwa Baba. Yesu alipakwa mafuta